Jumapili ibada katika kanisa la ABC Kajiado. Mchungaji Jeremiah Mbui akawaomba Wakristo kujioji kujua kusudi la Mungu kuwaweka duniani.
Mungu anataka nini kutoka kwako? Ukaweze kumcha Bwana Mungu wako, mheshimu, mjue, mfahamu vizuri, enenda ukatende, uenende katika njia zake zote.
Hata kama kutupa zaidi ya vibali alivyotupa, tuna majukumu yakiwemo kumcha Mungu kama sababu moja kuu ya kuwa hai.
Nichukue mfano wa yule mwanamke aliyetoa peni ngapi? Alitoa peni ngapi? Peni mbili. Lakini alitoa kwa dhamiri safi, na Mungu akasema huyu ametoa kuliko wote. Wengine wakafungua makoti huku ndani wakatoa manoti makubwa, lakini dhamiri zao hazikuwa safi kwa kazi ya Mungu. Mungu akakataa.
Akaomba kujitolea kutumikia Mungu pasi kusukumwa ni njia pia tu ya kujibu kusudi letu hapa duniani.
Umjue Mungu wa kweli ili umtumikie. Ni namba 4. Na namba 5 inasema nini? Ya kwamba ukaweze kumpenda Bwana na moyo wako wote, mawazo yako yote. Na kwa nini tunafanya hayo? Tusomee mstari wa 14 mahali tulimalizia. Ni kwa nini umtumikie Mungu? Ni kwa nini umwabudu Mungu?
Hayo na zaidi ya mengine, akaomba kila mmoja kunyenyekea na kumpenda Manani kwa moyo wake wote, kwani kuishi kwa tegemea na yeye.
Mungu. Ni kwa nini umwabudu Mungu? Mambo hayo yote ni kwa nini uyafanye? Ehe.
Tazama, mbingu ni mali ya Bwana
Tazama, mbingu ni mali yake Mwenyezi Mungu.
Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote.
Ehe. Na mbingu za mbingu na nchi na vitu zote ambazo zilizomo katika ulimwengu ni mali ya nani? Bwana Yesu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.